Majina naitwa Blandina Mwenda, ni hakimu mkazi mwandamizi na pia ni msaidizi wa sheria wa jaji Mahakama Kuu Kanda ya Iringa. Leo tumekuja hapa ikiwa ni wiki ya sheria, na kitu ambacho si kimetufanya tuje hapa leo, sisi tumekuja kuongelea masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ukatili au unyanyasaji wa kijinsia ni vitendo au hali au manyanyaso ambayo yanakiuka haki za binadamu. Na ukatili huo mtu anapofanyiwa unaleta madhara makubwa sana kwenye jamii, hata kwenye familia. Ni matendo au viashi, yani mtu akiona anafanyiwa hivyo basi ajue huo ni ukatili wa kijinsia. Namba moja, kubakwa. Ina maana ubakaji, kuna ulawiti, mtu kutumikishwa, yani anafanyishwa kazi kupitiliza. Kuna matusi ya nguoni, maana mtu anaweza akatukana akaona tu ni kitu cha kawaida, lakini matusi ya nguoni nayo ni ukatili wa kijinsia. Kuna ukeketwaji, wanawake tunaona au mabinti wa kike, kuna baadhi ya makabila wanakeketwa, wao wanaona tu ni hali ya kawaida, lakini huo ni ukatili au unyanyasaji wa kijinsia. Tunaona kuna baadhi ya watoto na wajane wanatengwa kwenye migawanyo au kwenye mirathi. Sawa. Swala lingine, kurithiwa kwa wajane. Unakuta mtu amefiwa na mume wake, ndugu wa mume sasa, mashemeji au kina binamu wanataka kumrithi. Huo ni ukatili wa kijinsia. Vipigo, unakuta mtu anapigwa ile kupitilizwa, ni ukatili wa kijinsia. Sio kupitilizwa tu, yani kupigwa ni ukatili wa kijinsia. Vile vile biashara ya binadamu pia ni ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Elizabeth Swai, mkaguzi wa polisi, mkuu wa dawati ya jinsia na watoto mkoa wa Iringa. Kwenye masuala ya ukatili ningependa kuongelea sababu mbalimbali ambazo zinapelekea masuala ya ukatili wa kijinsia. Zipo sababu nyingi, lakini nitazitaja ambazo zinajitokeza mara kwa mara. Kwanza kabisa, uelewa mdogo kwenye jamii. Kuna baadhi ya makosa ya ukatili huwa yanafanyika kulingana na watu kutokuwa na uelewa. Kwa mfano, tunaposema ubakaji, ubakaji ni kumwingilia mtu kwa lazima, lakini upo ubakaji wa kisheria ambao haitakiwi kumwingilia mtoto chini ya miaka 18. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akamuona mtoto ana umbo kubwa na nini, akaendelea naye, baadaye anakuja kusema labda mimi nilikuwa sijui. Lakini wapo kwa mfano kwenye ukatili wa kimwili wanaotoa adhabu kama wazazi, anaweza akapiga sana mtoto, yeye kwenye uelewa wake yeye anaona kama anamwadhibu kwa sababu anamfundisha, lakini kumbe anakuta ile adhabu imeenda imepita vile viwango vya kutoa adhabu hadi imempa madhara makubwa mtoto, ameingia kwenye kufanya makosa ya ukatili. Kwa hiyo uelewa inapelekea sana hata kwenye masuala ya ndoa ni uelewa tu. Migogoro mingi inaanzia tu pale mtu na ufahamu wake unakuwa ni mdogo, anaanza kuhisihisi mambo, anahisi, mwisho wa siku anafanya kitu cha ukatili kwa mwenza wake. Lakini tukienda sababu nyingine ni masuala ya tamaa. Masuala ya ukatili ni uwanja mpana ambao vitendo vingine huwa vinatokea kwa sababu tu ya tamaa. Mtu ameona mtoto, mtu amemuona mtu yoyote anashindwa, anaona kabisa labda hawezi kumpata katika hali ya kawaida, anaona akimfanyia kitendo cha ukatili itakuwa tu rahisi kwa kumpata. Kwa hiyo unakuta anafanya ili kutimiza tamaa yake. Amemwona mtu anapita kamtamani, amemwona mtoto anapita katamani, mwisho wa siku anamfanyia kitendo cha ukatili. Sababu nyingine ni mambo ya ushirikina. Wapo watu wanaofanya mambo ya biashara makazini, sehemu mbalimbali, anaamini kwamba akienda kwa mganga anaweza akafanikisha sana vitu vyake. Kwa hiyo anaenda kule, Anapewa masharti. Yale masharti ndio yanaweza yakasababishia kuleta vitendo vya ukatili, kwa sababu wapo ambao watasema ubake mtoto, wapo watasema umuue, wapo watasema usiwape hela ya matumizi, wapo kila mtu ana masharti yake, lakini mwisho wa siku unakuja yale masharti yanaleta vitendo vya ukatili kwa watoto. Ulevi ni sababu kubwa sana kwa hapa mkoani kwetu Iringa. Ni moja ya sababu kubwa zinazopelekea watu kufanya vitendo vya ukatili. Watu wanakunywa pombe kupitiliza kiasi kwamba akishalewa inakuwa kero kwa wenzake, atatumia lugha za matusi, ataanza kushikashika watu pasipo hiari, anakuwa ni mtu ambaye hana nidhamu, hana busara. Hata akirudi nyumbani mke wake atampiga, atatukana mbele za watoto, lakini mwisho wa siku anaangukia hata kwenye haya makosa ya ubakaji na ulawiti kwa sababu ya ulevi uliopitiliza. Lakini pia matukio yanahusisha ndugu wa karibu au majirani, watu wenye mahusiano fulani. Wengi unakuta wanafanyiana hivyo, ni ndugu, mtoto wa mjomba, sijui jirani yake nyumba ya pili. Watu wanaanza kuoneana, sasa itakuwaje? Mbona huyo aliofanya ni jirani yetu? Mbona huyo aliofanya ni mtoto wa kakaangu? Huyu amembaka mtoto wangu lakini ni kakaangu. Unakuta anakuwa anaanza vizuri, anaweza karipoti tukio liko level linasikilizwa mahakamani, kwenda kutoa ushahidi, watu tena anarudi nyuma, kwa sababu anaangalia aliyebakwa ni mtoto, aliyembaka ni kaka. Kwa hiyo inatupa sana ugumu kwenye hiyo kesi nyingine, tunapata shida. Lakini changamoto nyingine, hizi kesi zimekuwa kama dili pia kwenye jamii. Kuna baadhi wanakuja kushtaki kituoni kesi ya kubaka, yeye ana matarajio kwamba akija kituoni atatumia ile RB kwenda kujipatia kipato. Kwa hiyo anaweza akaja, wewe unajua unamsaidia kesi, kumbe yeye anataka tu ile RB aonekane ameshasema kituoni. Mwisho wa siku anarudi mtaani, wanaanza kufanya vikao vya usuluhishi. Kwa hiyo anafanya vikao kule, wanapeana, wanalipana hela, wanatajiana madau. Mwisho wa siku atokei kituoni, atokei mahakamani. Ukija kufuatilia mwisho wa ndani kabisa unakuta kumbe wamelipana. Ijapokuwa masuala ya kulipana huwa yakibainika, wote waliofanya hiyo process ya kukaa kusuluhisha na mpaka watu wakalipana huwa wanachukuliwa hatua za kisheria. Kwa wale ambao hatuwajui inabaki kuwa changamoto kwetu.
Kwa majina naitwa Catherine Mkoba, ni hakimu mkazi lakini pia ni msaidizi wa sheria wa jaji Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Iringa. Kwa upande wangu nitaongelea mahakama ambazo zina mamlaka kusikiliza kesi za ukatili au unyanyasaji wa kijinsia. Kila mahakama inakuwa ina uwezo wake kisheria. Kwa hiyo kila makosa yana mahakama ina jurisdiction, tunasema ni mamlaka ya kisheria. Kwa hiyo kwa mfano makosa kama ya kupigwa labda, kujeruhiwa, shambulio la kudhuru mwili, labda mtu umepigwa na labda inaweza ikawa mtu yoyote au labda mume wako au mke yoyote. Kwa hiyo katika makosa kama haya madogo, mahakama ambayo ina mamlaka ya kusikiza makosa kama hayo ni mahakama ya mwanzo. Na kuna makosa mengine ambayo ni tunaita makosa makubwa kama kubaka, kulawiti, ambao mahakama yenye mamlaka kusikiza makosa haya ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo kwa mfano mtu ametenda kosa la kubaka, sasa sheria inatoa kuna adhabu za aina mbili, inategemea na umri wa mtu ambaye ametenda hilo kosa, victim, mwathirika tunasema. Kwa hiyo kwa mfano sheria inasema kwamba mtu ambaye amefanyika kitendo kama ni mtoto wa chini ya miaka 10, adhabu yake kwa huyo mfanyaji wa hilo kosa, mtuhumiwa, kosa lake, amina adhabu yake ni kifungo cha maisha. Lakini kama ni mtu ambaye amezidi miaka 10, mwathirika yani amezidi miaka 10, adhabu yake ni miaka 30. Na kwenye kosa la kulawiti, kama mwathirika ana chini ya miaka 18, adhabu yake nayo ni kifungo cha maisha. Lakini kama ni zaidi ya hiyo inakuwa ni miaka 30. Naona sheria imeamua kuweka hivi ili kutokana na matendo haya siku hizi yamekuwa ni mengi sana, yamekithiri. Kwa hiyo ameamua kuweka adhabu kali ili kukomesha matendo kama hayo.
Napenda kuwasisitiza wananchi, jamii kwa ujumla, kutofumbia macho vitendo vya ukatili, kwa maana kwamba pale vitendo vinavyotokea wajitahidi kuripoti kwa haraka. Matukio mengi ya ukatili yanayofika kwetu huwa yanafika kwa kuchelewa.
Yanafika muda umepita, na muda mwingine madhara yanaweza yakawa makubwa zaidi. Kwa mfano kwenye makosa haya ya kubaka, mtu anabakwa anakuja kuripoti wiki imepita. Sasa ile tunashindwa hata kumkinga yeye kiafya. Matukio kama ya kubaka na kulawiti inatakiwa uripoti ndani ya masaa 72. Tukikuchukua na kukupeleka hospitali, tunapata vitu viwili. Kwanza, inatusaidia wewe kuponya afya yako, kwa maana ya kwamba kuna dawa ambazo utapewa zitazuia wewe kupata kama ni mimba zisizotarajiwa, lakini zitazuia kupata maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, zinazuia wewe kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo utakuwa umejiponya kwenye swala la afya unavyowahi kutoa taarifa. Lakini pia sisi upande wa polisi au wapelelezi ambao tunapeleleza kesi hizi, tutapata ushahidi kwa kuangalia lile eneo ambalo limefanywa tukio. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tutavipata vinatusaidia sisi kuthibitisha kesi pale tunapoifikisha mahakamani. Kwa hiyo vitendo hivi viripotiwe kwa haraka na taarifa zitolewe yani kwa haraka. Mtu usianze kuchelewa sana, unajiojioji, wengine anajiuliza hivi mimi mtu mzima nimebakwa nafanyaje? Hapana, hii ikitokea imetokea tu, ni kama ajali. Kwa hiyo usianze kuhojiana sana, kuanza kuangalia vitu vingine. Njoo moja kwa moja kituo cha polisi uweze kutoa taarifa na uweze kuhudumiwa.
Ningependa kuhitimisha kwa kuwasisitiza wananchi kwamba wiki hili lote sisi kama mahakama na wadau wetu wa mahakama tupo pale viwanja vya Garden kila siku, elimu za kisheria zinatolewa pale. Hata kama mtu ana swala lolote la kisheria au anahitaji ushauri wowote wa kisheria, basi anakaribishwa kufika pale Garden. Watu wapo pale watamsaidia, wanatoa elimu. Na vile vile tuwakaribishe wananchi kwenye siku ya kilele ambayo ni tarehe 1 mwezi huu, viwanja vya mahakama, ambayo ndio itakuwa maadhimisho ya siku ya sheria.